Mungu ametutihani. Nimalizie hapa. Mungu ametutihani leo na maradhi ya korona. Dunia inapata shida na maradhi ya korona, maradhi ambayo duniani yanaisumbua dunia. Juzi moja nilikuwa naongea na rafiki yangu anaishi Italia. Nisikilize vizuri. Kuna dogo mmoja anaishi Italia, aliniona kwenye CD niliyozungumza kwa Sheikh Uthmani. Akanipigia simu. Ananiambia, "Dokta, mimi ni katika vipenzi vyako sana, nimefurahi kupata namba yako." Tukawa tunabadilishana mawazo. Ananiambia mpaka kufikia wiki iliyopita kila siku zaidi ya watu 3,000 Italia wanakufa kwa siku. Yaani kati ya watu 900 na watu 3,000 wanakufa kwa siku kwa korona. Lakini wengi wanaokufa ni over age. Yaani kitu pekee cha ajabu katika ugonjwa wa korona, wengi wanaoondoka ni wale kuanzia miaka 50 kwenda juu, yaani wale waliofanya dhambi sana. Tafiti za kitaalamu zinaonyesha watoto chini ya miaka 18 wanaokufa ni asilimia isiyozidi 5. 95% ya watu wanaokufa ni kuanzia umri wa miaka 40 kwenda juu. Tunajifunza nini? Kwamba tatizo la korona ni tatizo la adhabu. Mungu ameleta adhabu kwetu sisi watu wazima. Akawa ananipa kisa kimetokea Italia, katika mji wa Rome. Kuna bwana mmoja, baba mmoja ana mtoto wake wa kike. Wanaishi, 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 limekwenda mpaka mahakamani hiyo story. Wameishi, wameishi, wameishi. Yule mtoto amekuwa matured, kakomaa, akapata boyfriend. Si naeleweka maneno haya? Akapata mwanamume mvulana wa zinaa. Wakaishi, mwisho wa siku wakaamua ndoa. Wakaja kwa baba mzazi, wakakubaliwa, wakaenda kanisani, wakafunga ndoa. Walipofunga ndoa, maisha yalipoendelea, huyu baba mkwe mwanamume aliyeozesha, yani yule mzee, yule mwenye mtoto wa kike pamoja na huyu mkwewe wa kiume, huyu mkwewe wa kiume akamtamani baba mkwe wake. Wakafika mahala wakafanya machafu. Binti hajui kama baba yake anatembea na mumewe. Si naeleweka? Ni stori ya kweli kutoka Italy. Wanatembea, wanatembea, mwisho wa siku marafiki wa huyu binti wakasikia, wakajua ile story, wakaenda kumwambia yule mtoto wa kike, bwana, kuna taarifa kadha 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 kadha, babako anatembea na mumeo. Yule bwana, yule binti akatengeneza mtego kuthibitisha yale maneno. Yale maneno alipoyatengeneza, alipotengeneza ule mtego, akaja kuwagundua kweli wana mahusiano. Tena kwa kufuatilia, walitrack ile namba ya yule mwanamume, walitrack. Kuna system sasa hivi katika mtandao unaweza kutrack namba ya mtu ukajua yuko wapi na anaongea na nani. Walipoitrack ile namba wakakutwa wako hotelini, yule mwanamume na yule mwanamke, yule mzee na yule mwanamume mkwe wake wanakwenda kufanya vitendo vichafu, na akawaacha mpaka wafanye vitendo vichafu, wakaenda wakakamatwa. Ile kesi ikapelekwa mahakamani, yule binti akataka ndoa ivunjwe kwa sababu hawezi kutembea mwanamume mmoja na baba yake mzazi. Hapa ndipo walipotufikisha wazungu katika maasi. Hapa ndipo walipotufikisha wazungu katika maasi. Maana bora atafadhali hata stori ya shekhe, mama katembea na mume wa mkewe, bora wa mwanawe, bora stori hiyo. Huyu sasa baba anatembea na mkwe wake, maana yake anamlawiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule dogo ananiambia maisha tunayoishi Italia ni magumu, Dr. Sulle, sikia hivyo hivyo. Tunaishi maisha magumu, sikia hivyo hivyo. Yaani sasa hivi imefikia mahala hali ni ngumu, na mimi naamini, na mimi najua, na mimi naamini hilo, na mnatakiwa muamini hilo kwamba duniani kwa sasa hali ya ugonjwa wa korona ni ngumu. Kuna haja ya kufanya mambo mawili. Kwanza, kuongeza istighfari. Tumuombe msamaha sana Mungu. Sisi Waislamu tunataka tuombe nini? Tufanye nini? Istighfari. Tumuombe sana msamaha Mungu ili tatizo aliepushe. Lakini la pili, tuna haja ya kujipanga katika swala zima la matibabu. Nchi yetu walila alhamdu, rais amegoma na timu yake ya Wizara ya Afya wamegoma swala la chanjo, Na kuna watu wanaona kama vile mkoroni yule mzee, lakini nataka nikuambie ni ukweli, sio mkoroni. Ndio ukweli ulivyo. Kwenye ugonjwa huu kuna jambo limepangwa na wazungu kwa malengo ya bara la Afrika, na walioandaa mwanzo, lau yangetimia basi tungekufa kama kuku. Maana wao walikuwa wanaamini sisi hatuna hospitali za kutosha, hatuna mitungi ya gesi ya kutosha, ukitupata sisi utatuua sana. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake amegeuza vile vitimbwi vya washirikina, kawageuzia wenyewe, wanakufa kama kuku na ugonjwa wa kideri. Lakini haina maana kwamba sisi hatupati tatizo. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, meya wa London, na hii hata Radio TV Imani walionyesha, meya wa London anafanya bosheni kuchoma sindano ya kuzuia corona. Yaani sindano inakwenda kuchomwa begani, ina kepu, ina mfuniko. Lakini waandishi wanapiga picha ionekane meya wa London kafanyiwa nini? Kafanyiwa nini? Chanjo. Na sasa hivi ukiingia kwenye mitandao iko nyingi sana hiyo. Ujerumani, kiongozi wa Ujerumani imetokea, kiongozi wa Ufaransa imetokea. Kuna kitu kimefichwa katika hili. Labda niseme tu kwa ufupi nini cha kufanya. Naomba niseme hapa ndo nimalizie. Nini cha kufanya kwenye kinga? Naomba nikuambieni, ugonjwa wowote, bakteria, virus ama fungus, anapokuwa nje ya mwili wa binadamu yeyote, kwa mara ya kwanza hajawahi kuingia, mwili unakuwa dhaifu kwake kwa sababu unakuwa hauna kinga. Sistimu ya mwili wa mwanadamu kuna mamilioni ya kinga. Majeshi kama unavyoona majeshi ya serikali, kuna JW, kuna JKT, kuna magereza, kuna usalama wa taifa, kuna mgambo, kuna JKU, kuna CJKT nini. Yaani wewe unavyoona majeshi ya nchi ndivyo Mungu alivyoumba majeshi katika mwili wako. Lakini kuna seli za ziada zimewekwa ambazo kazi yake zinabadilika kuwa kinga ikiwa tu tatizo linaingia katika mwili kwa mara ya kwanza. Nimeeleweka vizuri maneno haya? Mungu ameweka wanajeshi wa akiba ambao wao kazi yao wanasubiri tatizo la ziada liingie, kitu cha ziada kiingie, kikiingia alafu wao wanatengeneza kinga kuzuia hilo tatizo. Na mfano huu unaweza kuutoa kwenye uzazi, maana mimi ni daktari by profession, na nisikilize vizuri hapo. Kuna watu wanaweza kuoana wasizae, alafu kajiuliza mbona fulani na fulani wana mwaka wa 5 hawajazaa, lakini wakiachana huyu akienda huku anazaa na huyu akienda huku anazaa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana blood group zinatofautiana. Huyu ana blood group positive, huyu ana blood group negative. Wanapokutana kimwili, huyu mtoto akabeba vinasaba vya baba ambaye ni positive na mama ni negative. Mimba inapoingia tu katika mwili, wale jeshi la akiba katika mwili wa mwanamke wanawatambua ile mimba kama vinasaba vya antibody, yani vinasaba vya nje ya mwili. Kwa hiyo vinatengeneza kinga kuishambulia ile mimba, itatoka. Ikitoka ile mimba, ile kinga inatengenezwa kwa wingi. Kwa hiyo ikitengenezwa kwa wingi kwenye mwili, itasubiri kila aina ya mtoto kama yule. Kwa hiyo baba na mama wanapokutana kwenye tendo la ndoa, alafu mimba ikaingia, ile mimba ikiadapti tabia ya baba kwa maana ya negative, wakati mama ni positive, automatically hiyo mimba itatoka. Ndio nakuta mwanamke anatoka mimba nyingi, lakini mwisho wa siku anasema oh, huyu anajuni mahaba, wakati mwingine ana hata subiani. Inatoka mimba kwa sababu kuna kitu kimewekwa kwenye mwili kinakataa kile kisikae. Maanake imetengenezwa kinga, kila kinapokuja kinapigwa huko kinatoka nje, kila kinapopigwa kinapigwa huko kinatoka nje. Maanake huyu mwanamke atatoa mimba sana, au anaweza asishike mimba kabisa. Sasa mwili wa mwanadamu Mungu kauumba hivyo. Unapoingia bakteria yoyote mpya, virus yoyote mpya, au bakteria, virus au mdudu wa aina yote akiingia kwenye mwili, kinachofanyika inaonekana kama kitu cha ziada. Nini unachofanya mwili? Unatengeneza kinga. Kwa kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa ni kuimarisha kinga yako. Tuimarishe nini? Kinga. Unaimarishaje kinga? Kula vyakula vinavyoimarisha kinga kwa wingi. Mfano, mbegu ya parachichi. Mnalijua parachichi? Mnalijua parachichi? Mnalijua parachichi? Sasa parachichi Lina anticoagulant. Mbegu ya parachichi ina kitu kinachozuia aina yoyote ya kitu kibaya katika mwili au kitu kipya katika mwili. Unapokula kama inasaidia kutengeneza kinga zinazoweza kupambana na kitu kimelea chochote cha kigeni kinachoingia katika mwili. Mbegu ya parachichi ni moja ya dawa nzuri sana. Kama unaweza pale nyumbani kwako, saga parachichi muwe mnakunywa kwenye maji moto, kijiko asubuhi, kijiko jioni, itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sio kwa hilo tu, parachichi mbegu yake inazuia kansa. Parachichi mbegu yake inasaidia kupandisha kwa kinga ya mwili. Parachichi mbegu yake inasaidia kuondoa uvimbe katika mwili, uvimbe wa ndani na wa nje. Parachichi inasaidia. Lakini parachichi yenyewe, moja ya kazi zake katika mwili wa mwanadamu ni kuufanya unarutubisha viungo mbalimbali vya mwili, vinarutubishwa kutumia mbegu ya parachichi. Ni kitu muhimu sana. Lakini pia unaweza kutumia asali na ndimu au limao. Asali na ndimu au limao. Asali na ndimu au asali na limao. Hakikisha nyumbani kwako kuna ndimu kwa wingi, kuna limao kwa wingi. Hata kama una vidonda vya tumbo, hakikisha unapata kiwango kidogo cha ndimu kwenye maji ya vuguvugu na asali kidogo unakunywa. Inakusaidia kuboost immune, kujenga immune, kuongeza kiwango cha vitamin C ambayo ni muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu inasaidia kujenga kinga ya mwili na kuzuia maradhi. Lakini kingine ni kupata mfumo wa mvuke. Kuna watu wanaidharau nyungu. Kuna watu wanadharau nyungu kwamba anaona tiba ya Kiswahili. Lakini sio tiba ya Kiswahili, kitaalamu inaitwa Vap It, nyungu. Na nchi za wenzetu kuna kitu kinaitwa sauna. Sauna ni chumba maalum kinachohifadhi joto ambacho kinakwenda mpaka joto sentigredi 80 ambalo au 75 au 50 60. Unaweza kukaa kwenye lile eneo ukavuja maji. Sauna kazi yake ni kuondoa mafuta mwilini, lakini pia inasaidia kuua bakteria zilizo katika njia ya hewa. Tumieni hizo dawa, zitatusaidia. Ukiona unahitaji msaada zaidi, watafute wataalamu wa tiba, watakusaidia kwa maelekezo zaidi ili upate kufaidika kwa mambo mengi. Kimsingi, tiba yetu ya asili inaweza kufanya mabadiliko makubwa. Tatizo lipo kweli, tahadhari tuendelee kuchukua ili kufikia malengo ya kuikinga na kuilinda afya yetu, afya za watoto wetu na familia zetu kwa ujumla. Tuseme inshallah. Mwisho, nimeagizwa hapa nikusanye fedha.